Usikubali kunyong'onyezwa na mazingira. Usikubali kunyong'onyezwa na mapito. Hey, haleluya. Ayubu alipita kwenye mapito makali ambayo ungepitia wewe, siku nyingi tungekusahau na mifupa yako. Hello? Tungekusahau na mifupa yako, hata historia yako isingekumbukwa tena. Lakini Ayubu hakuendelea kukiri nini? Udhaifu. Aliendelea kukiri ukuu wa Mungu kwenye maisha yake. Hallelujah. Praise God. Unamuona nani kwenye mapito ulionayo? Unaona nini kwenye changamoto ulionayo? Hello? Kwenye huduma leo nina miaka 9 kwanzia nimeanza kujisimamia, naelekea miaka 10. Lakini nikikwambia tulikotoka, tulikopita mpaka hivi tulipo sasa hivi, kama tungekuwa ni watu wa kukiri udhaifu, wa kukiri kushindwa, tusingefika hapa tulipo. Hello? Hello? Na wewe kumuona Mungu ndani ya hilo pito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Usione kama ndio unaenda kufarikiana. Ona kama ndani ya pito hili ndio mahali pa kumuona Mungu. Ndio mahali pa kumthibitisha Mungu niliye naye. Ndio mahali wa watu ambao wasiyemjua Mungu niliye naye. Ndio mahali pa kumfunua Mungu niliye naye. Oh, haleluya. Haleluya. Kuna watu hapa hata wakipita sasa wanaanza kukiri ya kwamba tuna Mungu. Maana picha uliyoiona tulioanza nayo na picha tulionayo leo sio ile waliotuona nayo. Maana picha ile ni picha ambayo kwa namna ya kibinadamu inavunja moyo, kwa namna ya kibinadamu inakatisha tamaa, kwa namna ya kikawaida hauwezi ukaendelea na ile safari kwa yale ambayo tulioko tunayapitia, kwa zile changamoto. Lakini pamoja na hayo tuliendelea kumuona Bwana, tuliendelea kukiri ushindi, tuliendelea kuona Mungu ya kwamba yuko pamoja nasi.